Serikali yetu imeendelea kusimamia makusanyo katika kipindi cha robo ya mwaka wa fedha 2024/25 ambapo jumla shilingi trilioni 11.55 zimekusanywa kutoka vyanzo vya ndani na nje ya nchi. Kati ya kiasi hicho, shilingi trilioni 7.93 ni mapato ya ndani, sawa na asilimia 99.4 ya lengo la kukusanya shilingi trilioni 7.97. Mapato haya yanajumuisha mapato yaliyokusanywa na Mamlaka ya Mapato Tanzania trilioni 7.09, mapato yasiyo ya kodi yaliyokusanywa na wizara na idara zinazojitegemea shilingi bilioni 518.32 na mapato kutoka vyanzo vya mamlaka ya serikali za mitaa shilingi bilioni 321.32. Mheshimiwa Naibu Spika, mafanikio hayo yanatokana na mikakati mbalimbali iliyowekwa na serikali. Mikakati hiyo ni pamoja na kuendelea kuimarisha na kuhimiza matumizi ya mifumo ya TEHAMA katika ukusanyaji wa mapato na kuhamasisha matumizi ya mashine za kutolea risiti za kielektroniki. Mheshimiwa Naibu Spika, nitumie fursa hii kuipongeza Mamlaka ya Mapato Tanzania inayoongozwa na Bwana Mwenda na taasisi zote zinazohusika katika ukusanyaji wa mapato kwa kazi nzuri wanaoifanya. Aidha, niwapongeze wananchi wote kwa kujitoa kwa dhati na kuhakikisha kuwa wanalipa kodi kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu. Vile vile wafanyabiashara wanapaswa kutoa risiti na wananchi kuhakikisha kwamba wanadai risiti kila wanapofanya manunuzi ya bidhaa. Niwakumbushe watendaji wa Mamlaka ya Mapato Tanzania kuendelea kusimamia ukusanyaji wa mapato na utoaji wa elimu kwa wananchi kuhusu umuhimu wa ulipaji kodi kwa manufaa ya nchi yetu. Na kwa upande mwingine, nizikumbushe halmashauri zote nchini kuendelea kubuni vyanzo vipya vya